Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy, man of God.
The Lord God is talking to me about somebody in this service.
Yes.
You know, I have open eyes. You do.
Yes, I know. I know that clearly.
I know I have open eyes.
Yes.
If I want, I can help you.
Yes.
Only if I don't want. If I want, I can help you.
Yes. Amen.
If I want, I can help you.
Amen.
If you know what I have, I can help you.
Yes.
Ubaya wenu, wengi wenu hamjui chenye nimebeba. That's the problem. If you know it, you'll embrace it.
Yes.
Are you hearing me?
Yes.
The Lord God is talking to me about, I heard the name like Nduku. Nduku, Nduku, Nduku. Do you have anybody here by that name, Nduku? Nduku. Eh? What is your name? Nduku. Mary. Mary Nduku.
Yes.
What is your name?
Mary Nduku.
Mary Nduku.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Tell your neighbor, that is what happened to the man in Busia.
That is what happened here.
Happened to the man in Busia.
I didn't hear you.
That's what happened to the man in Busia.
That is what happened to the man in Busia.
Mary Nduku. I want to talk to you. Come out. Let us stand here. Here, there. Uh-huh. Mary Nduku. The Spirit of God is asking me, do you know what the Spirit of God is saying? Eh?
Yes.
The Spirit of God is telling me to pray for her so that whoever is behind her pain should die.
Yes. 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 Amen. Celebrate, celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Because that person has frustrated very many people in that family.
Yes.
Are you hearing me?
Yes.
Yes.
The Spirit of God saying, pray for her. There is somebody I want to kill for her to have peace.
Amen.
May the Lord God in heaven kill your witch so that you have peace.
Amen.
Amen.
Kuna watu hapa wanahangaika bila sababu.
Ndio.
Yes.
Kuna watu hapa wanahangaika ovyo ovyo.
Ndio.
Ndio.
Kuna watu hapa wanahangaika ovyo ovyo.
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 Madam, do you know anybody by the name Prince Kamau? Prince Kamau.
Yes, my son.
What is the name of your son?
Prince Kamau.
Prince Kamau.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Prince Kamau. Prince Kamau. Am I prophesying?
Prophesy, man of God.
From I was meant to prophesy even before I was born.
Yes.
Prince Kamau. The Lord God is saying, are you hearing me?
Yes.
Yes.
The Lord God is telling me, ask her who died on Valentine's Day.
Yes.
What is Valentine's Day?
14th, 14th, yes.
14th February. Huh?
14th February, yes.
Is it so?
Yes.
Ask her who died on 14th February, Valentine's Day.
My son.
Your son died on
Yeah. 14
14th of which month?
February.
14th February.
Yes.
In Thika.
Yeah.
At an hospital in Thika.
Yeah.
Is it true?
Yes.
You are not clapping for Jesus.
Pigia, piga, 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 piga. Shangilia Yesu.
But before that, you also lost another baby.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Umepoteza watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. This is the only surviving one.
Yeah.
Prince Kamau.
Yeah.
She has lost 3 children.
Pigia Yesu tu makofi mazuri. Oh my.
She has lost 3 children. Hey!
Ah.
If I be a prophet of God, your witch will die tonight.
Amen.
Yes.
Hey, do you know how painful it is? Ukizalia mchanga, it is painful.
Ndio.
Yes.
Unabeba mimba, unasikia uchungu, ujauzito na kila kitu, alafu unazaa, alafu mchanga inakuitisha, alafu unabaki ukiumwa na matiti.
Ndio.
Reko bakato kolabo.
Yes, in the name of Jesus.
Hey.
Kuna watu walienda kuchomwa matiti.
Kwa sababu mchanga ilikujia mtoto. Kopakata. Your child died on 14th February, right?
Yeah.
Where?
Thika level 5.
Thika level 5. Am I prophesying?
Prophesy, man of God.
Am I prophesying?
Prophesy.
I'm seeing an angel writing a name. Nimeona malaika akiniandikia jina. I'm seeing a name like Elias. Elias, Elias Kamau. Elias. I don't know what Elias is.
Elias ni bwanangu.
Eh?
Ni bwanangu.
Eh?
Ni bwanangu.
Anaitwa nani?
Elias Kamau.
Elias Kamau.
Pigia Yesu makofi.
Elias Kamau.
Celebrate Jesus.
Bwanako anaitwa nani?
Elias Kamau.
Chini chini background, eh? Okay, so that you don't distract me. When you distract the Spirit of God, you'll prevent the flow. Pole pole tu, kuna mtu anafaa kuwa kule kwa nini? Ama ucontrol hizo volume wakati naongea so that unanipatia moderate volume. Are you hearing me?
Yes.
Too much noise will distract me.
Yes.
To hear God, you need to concentrate and you need to be sensitive.
Yes.
Anything comes and boom, you are distracted.
Very true.
Are you hearing me?
Yes.
What is the name of your husband once again?
Elias Kamau.
Elias Kamau. Elias Kamau. Kopata babu. Nimewaambia nilifanya makosa kuimba because vile nilianza kuimba ndio Mungu akaanza kufungua macho yangu. I wish hata ningeingia tu nianze kusoma Bible.
Yes.
Elias Kamau. Kuna concern, kuna kitu kumhusu. Anamuona na I'm seeing him with a motorbike.
Yeah.
Anamuona na pikipiki. Eh?
Anaendeshanga pikipiki.
Eh?
Anaendesha pikipiki.
Ni mtu wa bodaboda.
Eh.
Ni mtu wa bodaboda. Clap for the Holy Spirit. Listen, I don't need to beg you to clap for the Spirit of God.
Yes, celebrate, celebrate Jesus.
Somebody may give me credit on this. It's not me. You should appreciate the Spirit of the living God.
Amen.
Listen, when the Spirit of God is in your midst, you people should be happy. You people should celebrate him.
Yes. Yes.
What is happening here? Haiko elsewhere.
Ndio, ndio.
People are fasting for years and this one does not happen to them.
Very true.
You should embrace the Spirit of God whenever he speaks in your midst, okay?
Yes.
Yes. Ama nikupe microphone pia useme, kuja useme zenye zimebaki basi. Kuja umtabirie zenye zimebakia. Okay, come and prophesy. Kuja useme. Sasa mbona why are you not clapping for the Spirit of God?
Piga, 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 piga.
Aya. Kuja utabiri zenye zimebaki. Eh? Sasa mbona kila mtu anatingisha kichwa? Kuja umtabirie zenye zimebaki. Eh? You need to appreciate and be thankful and embrace the sweet Spirit of God.
Yes. Amen.
The sweet Spirit of God.
Amen.
When you have open eyes, I'm even seeing the years she was married.
Yes.
Nikwambie uliolewa lini?
Eh.
December 2015.
Hiyo ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Uliolewa?
Pigia Yesu makofi ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu.
Ni nini ukweli? Confirm. Ni nini ukweli?
Nilioleka December 2015.
Ndio ulioleka kwa huyo.
Eh.
Hata wewe najua siku ulizaliwa. Ambie jirani yako, mwambie najua siku ulitoa mimba kisiri. Muongeleshe, mwambie.
Najua siku ulitoa mimba kisiri.
Hiyo najua mimi. Mwambie, si mimi najua, mwambie wewe ndio unajua. Wewe jirani yake mwambie unajua. Mwambie najua siku ulitoa mimba kisiri.
Najua.
When you have open eyes, ukutane na mtu muongo, eh? Akudanganye, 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 alafu umuulize we, kwa nini uliua Jackton? Na hiyo imekuwa siri yake 50 years. Huyo mtu ataanguka na kupasua kichwa.
Kweli.
Is it true?
Very true.
We, kwa nini uliua Jackton? Pa, chini. Atafikiria ni ndoto Si ndoto na ni ndoto na si ndoto na ni ndoto na si ndoto.
Atatamani dunia ipasuke ingie chini.
Imeze. Listen.
Yes.
Mwenye Mungu anataka tuangushe aliapa kwamba lazima auwe baba yako. Aliapa ya kwamba lazima auwe baba yako. Na huyu mtu mwenye naongea kumhusu ako Machakos. Umezaliwa wapi?
Machakos.
Umezaliwa Machakos.
Pigia shangwe, shangilia Yesu.
Na baba yako yuko wapi?
Aliaga.
Have you heard what I said?
Yes.
Mwenye Roho Mtakatifu ananiambia tuangushe, aliapa lazima auwe nani?
Baba yake.
Babake.
Na huyo ndiye anaua watoto wako.
Oh my God.
Waliua baba yake, sasa wanaongezea na
Watoto.
mtu sema shindwe.
Shindwe.
Ushindwe.
Na ukemei bana.
Shindwe.
Shindwe.
Shindwe pepo.
Shindwe pepo.
Shindwe pepo.
Na alitoa mtoto wake.
Yes.
Huyu mwenye anawaua alitoa mtoto wake kama sadaka.
Jesus.
Alitoa mtoto wake mwenyewe. Firstborn wake alizika. Na hiyo ndio damu ametumia kuua hawa.
Wow.
Hiyo ndio damu ametumia kuua hawa. Alitoa tena, aliambiwa ukitaka power ya kumaliza hao watu tupatie firstborn wako.
Ndio. Ndio.
Na alikubali akatoa.
Ndio.
Aliambiwa this is how you will kill your son.
Yes.
Okay?
Yes.
Atakuja kama amelewa.
Ndio.
Tutamtumia ulevi, aenda akunywe pombe alewe kabisa.
Ndio. Ndio.
Alafu wakati amekuja atakuwa amelewa kabisa.
Yes.
Na tutamtuma akuje vita na wewe.
Yes.
Yaani wanampangia vile wangefanya.
Yes.
Wakarushia yule kijana pombe na wakatuma kijana kwa baba yao akuje kama amelewa.
Yes. Ndio.
Na akaambiwa atapewa mkuki.
Ndio.
Na huyo kijana atakuja kwake saa 9 mchana.
Ndio.
Na wakati huyo kijana atakuja kama amelewa, achukue mkuki amdunge kivuli.
Ndio. Yes.
Na akimdunga kivuli, hiyo ndio itakuwa mwisho wake.
Yes.
Hata maliza 24 hours. Na vile baba yake alimdunga kivuli, within 11 hours huyo kijana alikuwa amekufa.
Ndio.
Ndio sadaka ametoa kumaliza hawa.
Oh, shindwe katika jina la Yesu.
Aliua kijana wake mwenye amezaa mwenyewe kwa tumbo.
Yes.
Kama kuna gharama iliyotolewa inayofanya uhangaike.
Ndio.
Yes.
Kuna watu hapo wanahangaika kwa sababu ya gharama ya mtu.
Yes.
Na hii ndio maana mimi wenye hawataki kuvunja madhabahu huwa sishughuliki na wao. Hata naweza kukuacha ni kama sijakuona. If you have an altar, kuna mtu amegharamika akufanye vile anakufanya na wewe unacheza cheza. Hata I don't talk to you.
Yes.
Nakuacha. Because mimi najua hizi vitu. Huyu ametoa nani? Mtoto wake. Ona sasa huyu amezika watoto watatu.
Mtoto wake.
Wewe unajua vile kuzika watoto watatu ni uchungu inakaaje?
Yes. Ndio.
Kuna mtu naona alikuwa anachoma mahindi. Ni nani anakuwa anachoma mahindi?
Mimi.
Ulikuwa unachoma mahindi? Ulikuwa unachoma mahindi wapi?
Huku tu Ruiru.
Ruiru. Nini ilifanyika na mahindi?
Niliacha.
Biashara ilianguka?
Niliacha tu.
Eh?
Niliacha.
Uliacha tu kuchoma? Okay. Kuna kitu kimoja anasema nabii, mbona hii kitu yenye nataka useme hausemi? Na nilikuwa sitaki kuisema. Kuna kitu. Kuna kitu. Elias ama Elias ako na weakness ya kwenye skirt.
Hiyo ni ukweli.
Ilikuwa nasumbua roho yako.
Hiyo ni ukweli.
Ako na weakness ya
Wenye skirt.
hao wenye skirt nao watatutenda maneno.
Sema hao wenye skirt watatutenda maneno haki.
Hao wenye skirt watatutenda maneno.
Hey. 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 Hata sasa hivi wengine wako hapa hawaoni hata babu kama mimi wa 76 years bado wananiangalia. Mimi ni babu wa 76 na bado kuna mtu ananiangalia hapa. Mtu sema wenye skirt.
Wenye skirt.
Hata huyu hawezi acha. Huyu age mate wangu huyu. Hata huyu hawezi acha. Wenye skirt eh? Wenye skirt amuko sasa. Wenye skirt eh? Wenye skirt. Wenye skirt wamekataa kuongea. Wenye skirt wako hawako? Wanaume eh? Wanaume
Wanaume ha.
Nyinyi pia ni shida ingine. Kuna base zingine hapa haziwezi kuona skirt. Hata sasa hii wako karibu kukukujia. Bwana amenionyesha. Mwambie Bwana amenionyesha tukikuwa na kitu na wewe. Kuja hapa. I want to nifanye nini huyu mtu mwenye anafanya unazika watoto?
Akufe.
Eh?
Akufe.
Akufe?
Eh.
Si ni uchungu sana kuzika watoto?
Ni uchungu.
Eh?
Ni uchungu.
Tufanyeje huyo?
Alale tu.
Mwenye amekaa mwambie unakosea roho wa Mungu.
Unakosea roho wa Mungu.
Mimi ni mzee na nimesimama na wewe ni kijana na unakaa. Sasa iko nini? Hebu rudia tena. Mungu anakuuliza unataka huyu mwenye anafanya, mwenye anakula watoto wako afanywe nini?
Akufe.
Akufe.
Eh.
Na nyinyi mnasemaje?
Alale.
Amezika watoto wangapi?
Watatu.
Tuache baada aendelee kukula watoto wake.
Alale tu.
Eh?
Ale.
Mnasemaje? Mimi sijasema, yeye amesema na nyinyi mkasema.
Ndio.
So si sema si nabii amesema.
Si nabii amesema.
Lakini si ni uchungu kuzika watoto ama?
Yes.
Uchungu sana.
Kama hujawahi zika huwezi jua. Ambia jirani kama hujawahi zika huwezi jua.
Kama hujawahi zika hauwezi jua.
Mimi nilizika before I know.
Ndio.
I know. Nilizika kitambo, I know.
Ndio.
Ukiona mtoto anakatika kwa mikono yako hivi, unasikia a kid breathing his or her last, na anakuangalia macho hivi like mommy, daddy, help me. Hiyo pain haiwezi toka kwako in a long time.
Yes.
Mtoto anaenda akikuangalia hivi na macho like that, mommy, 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 why are you leaving me to go? Yeyote ambaye ameapa utazika watoto.
Ndio.
Kama nabii wako na hapa, hakuna uzao wa tumbo lako utakaozika kwa sababu ya mchawi.
Ndio. Amen.
Sema tu hata kama hujazaa, haujui kesho.
Ndio.
Anayesema utazaa ukizika, atazika badala yako.
Yes. Amen.
Nikikuombea usizike mtoto, nimekosa makosa gani? Hawa watu mbona wanielewi? Nikikuombea usizike watoto, nimekosa makosa gani?
Hakuna makosa. Hata Biblia imekuruhusu mchawi asiishi. Asiishi kabisa.
Nikikuombea usizalie mchanga ikimeza, nimekosa makosa gani?
Hakuna.
Mota baba saya.
Yes, Lord.
Kuja. Enda kwa magoti yako hapo. Ukiangalia madhabahu. Ambia Mungu chenye unataka afanyie huyo mtu. Nikikuombea uchawi wa kwenu usikumalize, nimekosa makosa gani?
Hakuna.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let the eater of the children in her womb, let that eater be swallowed by the consuming fire. Let that eater of children be consumed by the consuming fire.
Amen.
Let that eater of our children be eaten by the consuming fire.
Amen.
Let that eater of our children be eaten by the consuming fire in Jesus' name.
Amen.
It shall never happen again.
Amen.
It will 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 never happen again.
Amen.